Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV, stay tuned, ni yetu sote.
Kweli hapa hii saizi tumepata na hili janga kubwa ili wasema magonjwa ya corona. Sema kwa sisi hapa wengine sisi ni wavutaji brother. Tumeambiwa bwana, si wavutaji ndio tunaweza kuathirika fasta muda wote ule, tunaweza tukapoteza maisha yetu. Kwa hiyo ugonjwa wa corona brother, tulipenda hata serikali yetu inayo au hao wadau wetu wa Iringa nao waweze kutufikiria hata na sisi tuweze kujificha pembeni humu tukiwa na maslahi yoyote hata na biashara vyetu hivi vidogodogo. Maana sisi ni wajasiriamali brother, hizi mali mbichi.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunapenda hata wadau au serikali tukumbuke tuweze kufaidika na huruma zao.
Yeah.
Maana hapa tunataabika brother, barabarani watu wamekuwa wachache, na sisi tena hivi hizi bidhaa zetu haziuziki. Wengi walikuwa wanasema bwana, pale tutaenda kununua vifungashio vyenyewe hawana, na sisi tukiangalia wale tena tunawajua wale dakika mbili mbele au kawili tena kutamani cha kwako. Kwa hiyo sasa wakuta brother, wateja tunawakosa hivi. Kama hivi leo nyanya zote zimelala, kabichi zote zile zimelala, jua zikifika kesho brother, tena sio mali tena, nakuwa za
Yeah.
Tupo.
kutupa tu dampo. Ni wavutaji tu, unajua wavutaji brother, bwana huwezi ukaongea, ila tu ni wavutaji kama wavutaji brother, unajua tunavuta vingi
Mm. Mm.
Hata kusema hata madawa tunasema madawa ya kulevya.
brother. Hata kuna madawa nayo, navuta madawa kulevya Yeshua.
Kulevya.
Yeah. Na
Wewe ni mmoja wapo. Kama nimeenda Dar es Salaam kwa kipindi, mimi mama yangu alinitoa akanimpeleka Dar es Salaam, kwa nilikuwa nakunywa mesadoni, nimekunywa mesadoni sana pale Mwananyamala.
mm.
Nimekunywa mesadoni Mwananyamala miezi 8. Tena kurudi Iringa nikakutana na jamaa zangu hawa, si nikaendelea tena kuanza kuvuta brother.
Mm.
Kuvuta kuvuta tena mpaka hivi leo tena nimerudi katika hali yangu ile ile. Ila sema nini, naomba hata wadau au serikali tena brother iweze kutufikiria.
Yeah. Okay.
Sisi wangu.
Alipoongea ndugu yangu hapa ni sahihi kweli, sisi ni washirika wa dawa ya kulevya, tunavuta sana madawa ya kulevya bigi. Tungeomba serikali yetu itusaidie kwa lolote linaloweza, kwa sababu vijana wako wengi uchochoroni wanakaa bila kazi zozote, ndio wanapata mashawishi ya kuiba vitu vya watu wengine, wezi wa mfukoni, wamekaa uchochoroni pale, wanasema wapate madawa ya kulevya, wanavuta madawa ya kulevya afu wanaingia barabarani wapate nguvu ya kuiba mifukoni. Na mimi mwenyewe nikiwa mmoja wapo, ningeomba mimi nisaidiwe kwa lolote lolote, serikali iweze kusaidia, kwa sababu mimi mwenyewe ni mwizi wa mfukoni, sikatai, ni mwizi wa mfukoni na sina kazi yoyote,
Hii ni fasta tu anaambukizwa.
yani ni fasta tu mheshimiwa, na wanaambukizwa corona kwa sababu wanapokezana, au sio? Kuna wengine wale wanapiga masindano madawa ya kulevya mikononi na sindano zao, au sio bwana?
Wanavuta sigara wakipokezana.
Alafu hapo hapo anamaliza, alafu anampa mwenzie tena anapiga.
Hapo wanapokezana zile.
Ina maana pale ni haraka sana kuambukizana haya magonjwa.
Hata wale wadau waliofungua zile soba wajaribu kutushushia bei, maana kama sisi hiyo naambiwa kwa mwezi 400,000 sio 450,000 tulishindwa. Sasa hii soba Iringa hapa nayo brother anakuambia 450,000 kwa mwezi. Sasa hiyo 450,000 kwa mwezi, mteja maasimia kubwa hivi akiwa saizi ana 450,000, kesho asubuhi brother utamkuta na 20,000. Umeona brother? Kwa hiyo hata hii mambo ya soba nao wajaribu kutushushia bei.
Kushushia bei
Kwa mfano hata kama sisi wakisema bwana kwa wale maskini, maana asilimia nyingi wateja ni maisha mabovu. Wale maisha mazuri wachache.
maskini
Ila brother sisi wengine maisha yetu ni mabovu, familia zetu zenyewe ndio hivyo, baba na mama ndio hivyo, wametuachia tu kibanda, yaani tuna kanyumba tu ka kawaida.
mabovu
Mm.
Maisha ni magumu brother,
Tungeomba bwana,
Mm.
tunatamani kwenda soba.
tunatamani ni kipigo, kuna vipigo mpaka sasa hivi kwenda jela.
Madhara anayokutana nayo brother ndio kama hivi, kuna vipigo, kuna kwenda jela.
Nimeshaenda jela kama mara 5, umeona, kwenda natoka, nakwenda natoka, hapo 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 tena nishakutana na kipigo, nikapigwa mpaka meno haya yakatoka ajili ya kipigo, haya yote ajili ya kipigo, mpaka
Umeona? Unaenda jela.
Mm.
alama hii mpaka ninayo hii ajili ya kipigo, ajili ya wizi. Sasa tungeomba yani mliweze kutusaidia serikali, tuache mambo haya kutembea barabarani kuibia watu. Tungeomba serikali iweze kutuangalia na sisi wateja tunayevuta madawa ya kulevya, kwa sababu hatuna msimamo wowote, 450,000 hatuna. Tungeomba serikali iweze kupunguza hizo nani hizo soba, waweke hata laki 50,000, tungekuwa tunakwenda kuacha haya madawa ya kulevya. Tungeomba kutusaidia kwa hilo serikali. Bana.
Yaani kweli na uhakika ninavyoongea jamaa yangu, kusingekuwa uteja ya mambo ya mapoda maungaunga, maisha haya si basi tusingekuwa nayo.
Singekuwa nayo
Mimi na uhakika saa hizi mimi au jamaa yangu, yaani hapa kila mmoja angekuwa hata na nyumba yake, tungekuwa hata tuna frame zetu mnafanya biashara, ila asilimia kubwa hela zetu zinaishia kwenye kuvuta.
ana nyumba yake kwenye kuvuta kwenye madawa ya kulevya 4,000 Keto moja 4,000.
Kete tunauzia 4,000. Umeona brother? Wewe mimi mambo haya. Da, nilikuwa nimeshukuru sana brother kukutana na wewe.
Kutana na wewe
Serikali hii nayo iendelee kutufikiria.
iweze kutuangalia.
Poa, itunyakua hata mmoja mmoja ipelekage soba.
Twende soba tukaacha madawa ya kulevya mheshimiwa.
Brother.
Tungeomba kwa hilo Tanzania, kwa hilo mheshimiwa.
Na mimi najua brother, kwa nguvu zako, uongo kiongozi, kwa nguvu za brother naweza kusaidia, ni sio wote mimi na wewe.
Ndio.
Maana sisi ni marafiki, ni marafiki wakubwa brother.
Ni kweli.
Umeona brother? Kwa hiyo sio tena unaweza tukanyakuliwa sio wawili tukaenda tukapelekwa soba.
Tukaacha madawa ya kulevya.
Brother tunaacha.
Tunaacha ndio.
Nao wajaribu kutembea hata kwenye vijiwe vya mateja. Wajaribu kumnyakua hata mmoja mmoja. Au sio brother? Soba tunaenda. Na tunapenda kwenda soba. Kwa mfano mimi hapa, familia yangu mimi brother tu ilishindwa hiyo hela. Ndio hapo mimi mamangu aliweza tu kunitoa hapa Iringa kunipeleka Dar es Salaam, kule nikawa nakunywa zile dawa mesadoni. Nilikuwa nakunywa Mwananyamala. Mwananyamala hadi kadi yangu ilikuwa Machi 283. Kile kitambulisho changu cha kunywa dawa pale Mwananyamala pale. Nimekitumia brother ndani ya miezi 8. Kurudi Iringa hapa 2014 tena nikaanza brother na kuvuta, ndio kama hivi, kutana na vishawishi vya marafiki.
Kutana vishawishi.
Wewe utatembea siku mbili tatu hujavuta, ukiona washikaji wanaendelea kuvuta utasema haya kwa leo nivute.
Ngoja nipite hata
Na unga sio uvute kwa leo. Ukisema uvute kwa leo brother, hapo ndio umewasha gari.
ba.
Balaa brother, ni sio wenyewe naomba. Bwana, wale wanaovuta nao waache.
Waache mheshimiwa,
Ambao hawavuti yani wasijaribu kabisa.
Wasijaribu kabisa kuiga mambo kwa sababu haya madawa ni hatari, umeona bwana.
Watapotea.
Kwa hiyo mimi mwenyewe bila kuvuta madawa, yani naona najisikia vibaya, mwili unakufa kabisa, yani nashindwa kutembea, naalisha, nafanya nini. Kwa hiyo ningeomba serikali iweze kutusaidia chochote kinachowezekana, wadau waweze kutusaidia tuanze kuacha madawa.
Kumbe hao wadau hawa kina Asasi hawa nani, kina Nspopo hawa.
Ningeomba yani iweze kusaidiwa sisi mheshimiwa, au si bwana? Na tunavuta sana madawa ya kulevya hapo, tunaingia barabarani tunaibia watu, umeona bwana, kwa sababu hatuna kazi. Ningekuwa tumepata kazi mheshimiwa, tungekuwa hatufanyi kazi za wizi.
Tukamanyamo siku ubulosi mwe tuli babuke Yesu watupokile tukajane mindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana. Je, unajiuliza ni wapi? Haha, usipate shida. Ni wale wale magwiji wa nguo za kike na za kiume mjini. Hawa ni Messi Fashionable Clothes. Tunauza nguo jumla na rejareja ndani na nje ya nchi. Usichokifahamu, nguo zetu zinatoka Uturuki na Marekani. Na hii pia ndo moja special. Tunapamba kumbi za sherehe mbalimbali. Tupo barabara ya Uhuru Road, kabla na Nuru FM Radio, Iringa, Tanzania. Wasiliana nasi leo kwa 0715 6954 72. Pia hatupo nyuma ya mtandao, tunapatikana Instagram kama Miss Fashionable Clothes, na ndiyo habari ya mjini. Sahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.